E bwana, naona umevalia shati la nini? Kibegi cha Makombe. Mambo vipi?
Kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku kama hii ya leo tumekuja kuisupport Simba yetu, lakini tumeona tunapata dakika za jioni goli la penati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika kwanza tunaamini kabisa kwamba ushindi huu kuna watu umewauma sana.
Ushindi wa dakika za jioni.
Yaani unaona furaha wana Simba, uchungu huu uhamishe kwenye timu nyingine. Yaani wameumia sana na watazungumza baada ya mechi. Wewe angalia sasa kitu gani kitazungumzwa hapo. Watazungumza mambo mengi, lakini sisi tunasema jana uwanja sasa hivi hauko vizuri kwa wana Simba.
Kwa nini mechi moja tu hauko vizuri baada ya kukosa matokeo dakika za jioni?
Yani hapana, huu uwanja bwana toka awali tuliuona tu, na mimi niliwahi kuwaambia mpaka viongozi kwamba huu uwanja hauko vizuri sana kwa upande huu, kwa sababu wamekuja wale ambao ni wanga. Unajua kuna watu ambao asili yao ni uchawi, ushaelewa? Hawafanyi jambo lolote pasi na uchawi. Hebu wewe fikiria Diana, mtu anakuja ndani ya kiwanja namna hii, leo Simba leo inacheza, tunasikia uwanja asubuhi watu wanafanya mazoezi kwa sababu wana uwanja wao, lakini kuna unasabu, wana unasabu, wana DNA, yani hao wana DNA na huku, kwa sababu ndio maana unaona kocha kaenda kule, kocha wao huku, yani wana DNA DNA hiyo hiyo, yani hiyo hiyo.
Si wa uwanja wao. Ni dalili message send, mjenge wa kwenu.
Sasa hawa mabwana tunajua kwamba hiki kitu ambacho kimefanyika leo ni figisu figisu, zile chokochoko, ili mradi tupoteze. Na kweli walikuwa kidogo kidogo wadhamirie ile nia yao, lakini tunasema tu kwamba ubaya ubwela ni popote pale, lakini da, mimi mwenyewe ni tayari kwa nimeshashika kichwa. Hii hali ilikuwa si hali ya kawaida.
Hali kama dhidi ya CS Sfaxien.
Bwana, hii imezidi kwa sababu kila aliyekuwa akiutizama ule mchezo alikuwa anatizama dakika za ngapi hizi. Kule msimamo tena nani aende kukaa pale. Hiyo
Shaka shughuli imeisha.
ingetupa tabu, lakini kama hii tumepindua, ujue kabisa sasa hivi Simba tayari imekwisha imarika. Na ndio maana nasema hivi sasa hii Simba kama watu tumia uchawi, hii Simba kuitoa kileleni ni ngumu.
Maana harisi ile wanasema kwamba hapa KMC mlisema kwamba hatoki mtu napo.
Hapa hatoki mtu na kweli.
Mbona kama dakika zimekuwa ndefu mno?
Sasa hivi Simba itakuadhibu dakika zozote zile. Lakini sisi, mimi mwenyewe mzee wa kibegi, mimi nalalamika bwana, hapa tayari waganga wa kienyeji wamekwisha ingia, watu wa tunguri wamekwisha ingia, yanatupwa mayai humo usiku na mchana. Ndio ninavyokufahamu.
Imekuwa mapema sana.
Sasa unamuona Jean Charles Ahoua jinsi ambavyo hivi sasa anacheza, amepigwa misumari. Deborah Fernandes Mavambo amepigwa misumari.
Wake si ule ule au uchezaji wake ni ule ule.
Hapana, kuna vitu vimepungua. Hawa wachezaji wetu sisi tunawajua namna jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na hivi sasa wanavyocheza. Umekwishaelewa? Sasa hivi wanafungwa ile miguu. Jana mimi napokea taarifa, umeshaelewa? Wachezaji wanne mnatakiwa mwafungue. Ali Kiumbe uko wapi? Wachezaji wanne natakiwa mwafungue, tayari wamekwisha fungwa. Watu wanafanya kazi. Unajua Diana, wewe ni mtangazaji, hujui sisi mashabiki wanachama wa Simba tunaumia kiasi gani, tunapopambania kiasi gani.
Fahamu si tunawaona.
Wewe jiulize kwamba tumetoka Bukoba jana, tumeingia bila kuchoka, bila kupumzika. Leo tuko hapa tunajiandaa na safari ya wapi? Ya Singida. Hatupoi. Sasa tunapokuwa tunapata matokeo au mtu anapokuwa anaichezea Simba yetu, si tunaumia zaidi. Umekwishaelewa? Si tunaumia. Yani kuna wakati unaangalia mpira kama pale kuna watu tayari, mimi nilikuwa nishatoka kati kati na karibia kufika tu huko, unasikia kitu kwamba kuna penati huko. Kama ile Mkapa, watu wakarudi dimbani.
Na
Sasa unabakije? Unataka kushuhudia nani anapiga? Alafu unajua kuna magoli ambayo Jean Charles huaga anayafanya ile kwamba 1 2, nikasema huyu ndugu yangu yani akizingua tu mimi nazimia. Yani angezingua tu mimi puku puku. Kama ni kibegi cha Makombe mimi najua leo wangenisaidia kubeba. Kwa sababu
kibegi cha Makombe msimu huu kinanyanyua kweli. Hebu kionyeshe kwenye kamera. Kinaenda nyanyua basi tukione. Kibegi cha Makombe dalili ipo kweli?
dalili hizi Diana.
Timu mitatu tayari kisha.
Hapana, hivi sasa ni msimu mpya ambao tumesajili wachezaji wazuri. Hivi Elia Mpanzu anacheza kwenye timu ya Simba, unajua ni maajabu, hatujazoea vitu hivi.
Sasa leo unaelia Mpanzu unamwona kabisa na bado anawekwa, sometime mwalimu anamtoa. Unajua zamani tulikuwa tunategemea wachezaji wazuri hata kumtoa kwenye ndani ya dakika 80 sijui ngapi watu walikuwa wanalalamika. Lakini Simba sasa hivi mashabiki wamekwishabadilika. Sasa hivi mtu yoyote anayekuja watu wanampokea. Mwalimu anapopanga kikosi watu wanakipokea. Yaani sasa hivi zile adauti sijui nani na nani na nani, hapana. Lakini hizo adauti tunazisikia upande wa pili. Na sasa hivi sisi tunaangalia muda tu. Tutakaa kileleni Diana kwa staili yoyote. Juzi tumeshuhudia mtu kapiga goli la mkono, mama yangu.
Bila mkono.
Bwana, yani ni taa sasa hivi kama
Tokea kama ya Ulaya ile. Kwa mashindano ilikuwa kufuzu nini ile?
kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Kuna mtu mmoja ile alichimbua pa watu waka nini tena pale watu wanaweka kati. Imekuwaje? Ndio ile jana tunashuhudia goli. Yani kiufupi sasa hivi kama hawatorudi kwenye mchezo, kama hawatorudi hawatotulia vizuri, Simba itamburuza sasa hivi yoyote. Huyu hapa ndiye alikuwa mpinzani mgumu.
Matumaini yalikuwa kwa JKT, pengine alama za uhakika mnakwenda sasa away kwa maana ya Singida dhidi ya Singida Black Stars. Anatamba akiwa nyumbani kwake na mmeona. Hii mnajiandaaje wana Simba kisaikolojia?
Huyu ndiye alikuwa mpinzani mgumu. Singida
Singida ni mwepesi.
no, hapana. Yani Singida atatuzidi kwenye mambo ya kamati. Yani Singida tunamtegemea atuzidi kwenye mambo ya kamati. Na hivi sasa mimi mwenyewe naingia, sasa hivi mimi mwenyewe naingia kazini Diana.
Siemuliti pale wanakuambia na wao hatoki mtu.
Mimi naingia sasa hivi tunasikia mashabiki wa Simba mkienda kwenye timu zingine kushuhudia mnachomolewa. Juzi jana hapo kuna mtu alikuja kushuhudia game ya Yanga, amepigilia kibegi chako cha mkombe. Tunajua tena watu wa mabouncer bwana.
Kachomolewa.
Umeona wakamchomoa.
Mandala sasa anakuja kutafuta nini kwa watu?
Bwana wewe ndugu yangu yule alimbeba hivi ananiambia kiumbe kinachonitokea huku nini? Kaambia nini ndugu yangu, mbona tunakuona unatazama?
Kadi alishachanja 10,000 imeenda.
Bwana watu wana roho mbaya, watu makatili. Hao jamaa hao na wenyewe wasije wakakanyaga kwenye mechi zetu. Tunawaomba tafadhali, sasa hivi wamekwisha ingia,
Kwani leo hamjaona?
hawajaja. Tunatoa sasa hivi, mimi sasa hivi ndo nawatolea sasa hii. Bana kwenye mechi zetu. Wewe kama unajua ni shabiki wa Yanga, ukija na jezi ya Yanga sasa hivi usikanyage kiwanja cha KMC.
Kumbe mpira si urafiki.
Wametoa hiyo, unajua kila siku wanabadilisha ushabiki. Sisi tulikuwa tunategemea labda ni urafiki, undugu, na jinsi ambavyo huwa tunafanya tunashirikiana, lakini wao hawataki. Sasa tutakuja kufanya kila mtu atapanda ndege yake peke yake, Simba huku japo tunaenda nchi moja.
Shukrani sana.
Ubaya ubwela.